Wa ajabu ambao hawaumi walipovamia biashara ya mama mmoja anayehusika na biashara ya supu.
Haya basi, tukio hili limechukua mwelekeo mpya. Jamaa mmoja ambaye kwa ujasiri wake aliweza kutumana kununuliwa kwa limao ili wajue iwapo ni nyuki au kweli ni mazingaombwe, sasa amefariki.
Eric Muyesi Mbaru alifariki katika hospitali ya Bondora Kaloleni na ni
Ni tukio ambalo bila shaka litazidisha ule mjadala wa ushirikina upo au haupo.
Katika jina la Yesu. Mungu yuko nawe Riki. Mungu yuko nawe Riki.
Hauna neno, tulia tu hapa hapa.
Ndio tukasema sisi kama ni nyuki wa kikweli hawa wa kawaida wataondoka. Mimi nikaenda nikachukua bike hapa nikalipa pesa ya kwenda na kurejea hapa, nikaenda kanunua ndimu kule kwa shamba ingine kwa mlanguzi, ili kwamba waje wale nyuki kama kuondoka waondoke, kila mmoja ajue kwamba wale nyuki ni wa kikweli.
Mimi ndio ilibidi niondoke pale kwa sababu nilikuwa nishaanza kusikia ile kitu baada ya wale nyuki. Nikaja zangu nyumbani nikamwambia kutoka jana mpaka sasa hivi sijalala mimi. Alafu kama pia na imani.